Karibu tena kwenye show. Time hapa ndio time nzuri ya kuweza kupiga mastori na washikaji ambao tuko nao hapa ndani kuhakikisha kwamba ndio mpango mzima. Mwanangu, mambo vipi?
Kama kawa ni aje?
Mzuka mwingi?
Buda.
Uko poa?
Pesa man.
Eh? Mbona kama sauti imelala hivi?
Safi sana. Ah ah.
Uko fresh?
Niko good tu.
Za utokako?
Bwana uko bomba sijui hapo.
Ah, si tuko fresh au vibana?
Ya,
Karibu sana kwenye show.
shukrani sana.
Mmefanana sana, nimeona tu kwamba nikajua nyinyi lazima mtakuwa mapacha.
Yeah, of course.
Huwa mapacha vitu vinafanana fanana sana.
Yeah.
Nani aligundua kwamba mna kipaji nyinyi?
Kwa kitambo sana ni mama yetu ndo aligundua kwamba sisi tuna kipaji.
Ilikuwaje kuwaje? Tuanzie hapo labda.
Ya, ilikuwa ni ile kwamba tuna passion, tunapenda kusikiliza music, tunacheza, tuna response katika music. Basi mama siku moja akatuita tu akatuambia ipo siku moja mtakuwa watu wakubwa sana katika hii dunia.
Bi mkubwa huyo au vipi?
Yeah, rest in peace our mom.
Yeah, Bimdai.
Au vipi eh?
Yeah.
Ah, ametangulia.
Yeah. Yeah, mbele.
Yeah, of course.
Da, pole sana, pole sana.
Shukran sana.
Lakini pia familia vipi inawachukuliaje mnapofanya mziki sasa hivi? Mama ndio alikuwa na support, sasa Mwenyezi Mungu akamchukua mama. Kwenye familia mnachukuliwaje?
Kwenye familia wana appreciate tunachokifanya, wana appreciate na wana bless sana tunachokifanya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ni ugumu gani ambao unapata kwenye game nyinyi kama nyinyi mkiwa mapacha na mnafanya ngoma na mshafanya ngoma ngapi?
Ugumu tunaokutana nao, kwanza mtu kukubali kuwa manage watu wawili ni kitu kigumu sana. Unaona eh? Yeah. Kwa challenge kama hizo tunakutana nazo, ndio maana tunapambana sisi kama sisi kutafuta uongozi ambao utasimamia kazi zetu, na naamini tutafanya vizuri endapo tutapata uongozi mzuri ambao utasimamia kazi zetu.
Sawa. Sawa. Niko na bro pia, au sio bana?
Yo.
Hebu niambie safari yako ya kuingia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava ilikuwaje na kwa nini umeamua kuingia kwenye hii game?
Da bwana mimi kitambo sana.
Yep.
Kwanza mimi kuhusu kipaji niligundua mwenyewe, kwanza nilijua tu mimi ninacho kwa sababu yani mimi nilikuwaga nikisikiza ngoma mara moja tu yani imeshakaa.
Inakaa kichwani au vipi?
Yani inakaa afu nashangaa imekaa kaa vipi?
Eh.
Lakini ndo hivyo mdogo mdogo sema nikawaga najipa subira kwamba nikimaliza shule nitafanya, kwa sababu mimi home yani bi mkubwa anazingua.
Eh.
Alafu bi mkubwa mambo ya dini sana unajua, kwa hiyo ndo hivyo nikawa nasukuma sukuma, lakini nilipokuja kuingia chuo ndo nikasema hapa sasa ndo wakati wa mimi kuonyesha nilicho nacho.
Wow.
Kwa hiyo ndo kama pale nikaanza issue za recording, naingia studio najichanganya nini hivyo na hivyo. Ai, mwisho watu wakanipokea kama masiara. Ndo hivyo nikaenda saizi mama mwenyewe imebidi tu aseme sasa fanya, kwa sababu amezuia ameshindwa yani.
Okay. Umemtaja Alikiba, umemtaja Diamond Platnumz, lakini pia umemtaja Harmonize.
Yeah.
Kati ya wasanii watatu, natamani ukutane na nani na unaweza kuongea naye kuhusu nini?
Da, natamani nikutane na Diamond for sure ili niongee naye aniambie anafanyaje yani. Maana da kila siku yeye.
Kila siku yeye nini? Yaani funguka tujue, au sema unachotaka kukifahamu kutoka kwa Diamond Platnumz kama unapiga naye mastori.
Nataka kufahamu anajiongeza vipi hicho ambacho wengine wanashindwa kujiongeza. Anafanyaje?
Okay? Hicho ni kimoja.
Yeah.
Kati ya vitu viwili ambacho unakipenda kutoka kwa Diamond na ambacho ukipendi kutoka kwa Diamond Platnumz, hebu mwambie kupitia mic hiyo.
Napenda sana ambavyo anajua kujiongeza na anajua kuchezea nafasi. Akipata nafasi anafanya kweli.
Diamond.
Yeah.
Kitu ambacho kinakuchukuza kutoka kwa Diamond,
Sipendi anavyojibizanaga mitandaoni vile, yani watu wanamletea porojo naye anakuwa anatupiana maneno zile hazimfai.
hebu sasa mwambie neno moja kuhusiana na hilo ili Diamond Platnumz aweze kujirekebisha kupitia wewe.
Kwa hiyo level uliopo bro, yani wewe tu piga kazi kwa sababu yani hatuna kipingamizi. Kwa hiyo yani haya majungu maneno maneno haina haja ya kujibu, wewe fanye kazi kwa sababu kila mtu anajua
Unamwambia nani hapo?
Diamond.
Mwambie tena.
Kwa hiyo level uliopo bro, wewe kausha tu masuala ya porojo za mitandaoni hizi, kujibizana jibizana, makomenti mara yeye vunga. Wewe piga kazi kwa sababu kila mtu anaelewa kwamba ukizungumzia icon ni yeye, sasa haina haja.
Simba.
Yeah.
Haina noma. Huyo ni dogo akipeleka salamu kwa Diamond Platnumz vile ambacho kinachomkera yeye kutoka kwa Diamond, na ametoa ushauri kwamba achane nazo nini kwa sababu yeye ni mpango mzima kwenye game na vitu kama hivyo. Niko na mapacha ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava. Au sio bana? Yeah.
Yeah.
Wakati mnakwenda studio siku ya kwanza, changamoto gani ambazo nyinyi mlipitia?
Naam. Changamoto ya kwanza ile kukutana na producer. Unajua ile ulikuwa tu unaimba nje, lakini sasa unaingia kwenye form. Yaani kwamba sasa unaenda kutengeneza mziki. Sasa na unajua ni kitu kigeni pale, ndo unaanza kurekodi, unaanza kuelekezwa, kusogelea mic nini, yaani unakuwa na kitete fulani hivi, lakini tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi Tuna uzoefu mzuri sana katika kurekodi. Yeah.
Nimeona mmekuja na gita hapa na mpigaji wenu, au sio?
Yeah.
Yeah, of course.
Hebu mpigaji nenda pale kakae katikati tupigie hizo kodi tuone washikaji wanapitaje, au vibana? Bwana tutisha au yaliyomo yamo, tunataka tuone hapo kwenye hiyo gita, au vibana?
Tuanze nani? Yeah.
Jamaa wako live sasa hivi tunawasikiliza.
Do you believe in love?
In love,
How crazy it could be. Oh, baby, baby, stop. Take it easy. When you leave, I swear I can't breathe.
swear I
Do you really care, baby?
baby,
Neighbor oh, come inside. 'Cause you my fantasy, my only desire.
Hatari kinawaka huku.
Take it as some ninja, but I'm just sincere, 'cause you make me fall in love.
darling, darling, hey,
And if you touch me one more
Waue.
I might lose my mind.
time, oh baby, it's too much, yeah.
Can we go slowly? 'Cause I can't take it.
'Cause I can't take it, yeah.
Global Radio.
'Cause I can't take it, yeah.
Hey,
Mapacha wanafanya yao sasa, au sio?
give me your attention,
Attention.
'cause you got my affection. Oh baby, baby, inside. Good attention to join us step by step on the beat. To join our hand in hand in the street. Said I, sing it, oh, oh, oh.
Yes sir. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Asante mzee wa gita, tulia pale. Nitakuita tena baadaye tumalizie radha, au sio bana? Kama kawa. Mwanangu hapo ulipoketi bana, nimekuwekea karata, au sio bana?
Yo. Hii imeziona hapo.
Hii ni time ya kucheza karata mimi na wewe hapa, au sio bana? Tunataka tucheze karata. Kuna watu wanacheza Abdalstini sijui, kuna watu wanacheza Rusty Card, au sio bana? Na nyingine nyingi, au sio bana?
Yeah. Yo.
Lakini mimi na wewe tunataka tucheze, tuitafute karata dume. Chukua karata changa hapo, nitafutie karata dume hapo brother.
No.
Umeshaipata karata dume?
Yeah, hiyo nayo hapo.
Unayo karata dume?
Ndio.
Sasa poa, ngoja tuishi nayo hiyo karata dume ni design. Hebu isome imeandikwa nini alafu tufanye cha kufanya.
Hapa imeandikwa Tunda, Amber Lulu na Gigi. Nani unampenda kumshauri kitu na kwa sababu gani? Mimi hapa naona naweza nikamshauri Gigi hapa.
Kwa nini?
Nimshauri kwanza au niseme kwa nini?
Mshauri.
Gigi naweza nikamshauri kwamba alipo sasa hivi akazie hapo hapo. Kwa sababu ameshafika nafasi ambayo anaweza hadi akawa partnership wa makampuni, kwa hiyo akazie hapo hapo. Hiyo ni nafasi kwake.
Basi sawa. Tuangalizie karata nyingine katika zile ambazo zimebaki. Kuna karata nyingine dume.
Sawa sawa.
Chambua karata nyingine dume. Wakati huo au vipi bana?
Bahati mbaya. Nayo hapa inasema ni msanii gani kati ya hao unatamani kufanya naye kwa kazi? Harmonize, Dully Sykes na Diamond.
Ni msanii gani ambaye unatamani ufanye naye kazi kati ya Harmonize, Dully Sykes, lakini pia na Diamond Platnumz?
Hapa sasa ni Diamond.
Kwa nini Diamond na sio Dully wala Harmonize?
Sio tu kwa sababu labda yeye ni icon, lakini nafanya naye kwa sababu mimi kwa malengo ambayo ninayo mimi mwenyewe kwanza nahisi nikifanya naye naweza aidha nikapiga hatua au nikayafikia kabisa.
Malengo gani unayo?
Mimi na malengo ya kufika mbali na ndio maana nakomaa kwenye game.
Okay. Umesema unaitwa nani vile?
Mo Willy.
Hatari sana. Bana mapacha tunaenda hapo au bana?
Yo, yo, yo.
Yeah.
Katika nyinyi mmoja kati yenu analiwakilisha kundi. Kwa sababu nyinyi kama kundi bana au bana?
Ndio.
Yeah, of course. Once.
Hapo nimewekea kitabu cha Elk Shigongo.
Yeah.
Unaona bana?
Nakiona.
Ukikinyanyua hicho kitabu chini utakuta kuna kitu. Afu utaniambia umekikuta nini, au sio?
Okay.
Nyanyua hicho kitabu brother.
Bana nimekuta kadi nyekundu.
Kadi nyekundu.
Yeah.
Sasa hiyo kadi bana, kazi yako ni moja. Wewe ndio referee wa mchezo wa Bongo Flava. Natakiwa msanii mmoja atoke na nyinyi muweze kuingia kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Unadhani nani anakula kadi nyekundu akae bench afu nyinyi mpango mzima mkausongeshe?
Ai bana, hii kadi inaenda moja kwa moja kwa Navy Kenzo.
Nani?
Navy Kenzo.
Navy Kenzo anakula kadi.
Yeah, hii kadi ni yenu.
Aika na hili.
Yeah, of course.
Kwa nini umewapa Navy Kenzo kadi hiyo?
Hii kadi nimewapa Navy Kenzo kwa sababu moja. Ukiwa kama icon, ukiwa kama celebrity, ukiwa kama superstar, unawakilisha jamii.
Yep.
Naona Navy Kenzo anapambania sana mafanikio ya couple, sio ya Bongo Flava, kwa sababu ni wasanii ambao wamefanikiwa wao kama wao, ila hatuoni labda wana record label, hatuoni wasanii ambao wanawasupport, hatuoni positive effect kwa jamii ambayo inawazunguka, labda kuona labda wana event hata ya kisocial kwenda kutembelea watoto yatima labda. Naona ni ubinafsi. Kwa hiyo watupishe hiyo kazi, watupe sisi.
Kwa hiyo ni wabinafsi au vipi? Sasa ushauri wako kwa Navy Kenzo kipindi ambacho atakuwa benchi kwenye game ya Bongo Flava na nafasi yao umeenda kuchukua nyinyi ni upi?
Yeah, of course. Wakiwa benchi itabidi wajifunze kupitia sisi.
Wow.
Yeah, tutaonyesha jinsi substitution tutakayoifanya, nini wanatakiwa wafanye, na tutawaonyesha kitu gani wanatakiwa wafanye, ambapo wao wakiwa benchi na mpaka wafikie hatua sisi tutakayo kuwepo, na hisi watakuwa washazeeka na muda wao umeisha.
Mmesema mtaa? Hatari. Nani hao?
Navy Kenzo, kadi yenu.
Waambie tena.
Navy Kenzo, hii kadi nyekundu mtupishe tuingie kwenye game.
Habari Tanzania, tumekuletea bando tamtam la T-Pesa. Piga nyota 150 nyota 71 alama ya reli, bando la siku MB 500 kwa shilingi 500, bando la wiki GB 1 kwa shilingi 1000 na bando la mwezi GB 2 kwa shilingi 5000. T-Pesa, nafuu na salama.